Na kwingineko tunaambiwa Adebayor Simba ndio basi tena. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa nyakati tofauti Simba imefanya mazungumzo na wakala wa Adebayor ama mwite Victorien Adebayor, mchezaji mwenyewe pamoja na viongozi wa US Gendarmerie waliomchukua kwa mkopo kutokea timu ya HB Koge ya Denmark. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata muda wa kufuatilia vipindi vyetu hivi. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa undani wa habari hii unatueleza kwamba Simba ikiwa imefanya vizuri kuingia hatua ya robo fainali baada ya kumuondosha US Gendarmerie nchini Niger, ndiyo. Sasa kilichotokea ni kwamba Simba walivutiwa sana na Victorien Adebayor, moja kati ya washambuliaji wazuri sana, pia ni wafungaji wazuri sana, kwa sababu tumeona Simba ikisumbuliwa na kidogo ikiwa na tatizo la wafungaji pale mbele hadi kufikia sasa kuhitaji saini yake. Sasa kwa unaambiwa kwa nyakati tofauti Simba imefanya mazungumzo na wakala wa Adebayor, lakini pia imefanya mazungumzo na Adebayor mwenyewe pamoja lakini pia na viongozi wa US Gendarmerie, ambao viongozi hao walieleza kuwa wamemchukua Adebayor kutoka kwenye timu ya HB Koge ya Denmark. Sasa taarifa za uhakika ambazo Talent Online TV tumezipata na kujiridhisha nazo ni kwamba mabosi wa RS Berkane ya kocha Florent Ibenge wamefanya mazungumzo na timu ya HB Koge inayomiliki Adebayor, na upepo unaelekea upande wao, kwani wameuweka mzigo wa maana walio tayari kutoa. Anasema maslahi binafsi na mchezaji tayari wamekubaliana. Lakini kuna pesa nyingi US Gendarmerie wanatakiwa kupata kutokana na usajili huu, tupo tayari kuwapa na kilichobaki ni makubaliano na klabu yake tu ya HB Koge. HB Koge nadhani utakuona ya Denmark kule iko vizuri hii timu na inafanya vyema kabisa. Kwa hiyo hizo ndo taarifa zilizopo. Huenda ikawa dili la Adebayor kutoa pale Kariakoo kwa watoto wa Msimbazi, wekundu wa Simba, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mambo yakawa kitumbua kimeingia mchanga. Ndiyo, sawa. Anasema hata magodoro wameyaloweka maji. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata muda pia wa kutusikiliza na kutazama pia hiki ambacho tumekuletea. Ikiwa bado huja subscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Hii utakuwa umetisha sana. Nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Nikukumbushe pia kwa mara nyingine, hii ni Talent Online TV. Asante.